Nikuombe usimame. Leo tumepewa neno kutoka kitabu cha Ufunuo sura ile 21. Kitabu cha Ufunuo sura ile 21. Na hapo tumepewa tusome mistari mitatu. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 21, tusome mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa lile, ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja hali tulivyo, tumekuja vile vile tulivyo, tukihitaji kula na kunywa mezani pako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani yetu ili Mungu kutuhudumia watoto wako siku hii ya leo. Oh, unajua kwamba tuna haja na wewe. Tena unajua ni wapi panapungua. Unajua ni wapi tunahitaji kuimarishwa. Tuhudumie mwenyewe sawa sawa na kweli yako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nikuombe ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Mlango huu wa 21 ukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho wa mlango huu wa Ufunuo 21 unakutana na habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Maana yake Biblia ikisema mpya, maana yake zipo au ipo Yerusalemu za zamani. Zipo Yerusalemu za zamani. Lakini ukisoma kwenye eneo hilo hapo unakutana na habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Na mji huu ukisoma kwenye mlango huu unaelezwa kipekee kabisa, kitofauti. Kanisa, haleluya. Mnaokwenda mbinguni, haleluya. Yaani Yerusalemu inayoelezwa hapo, mji unaelezwa kitofauti, kipekee, kwamba ni mji wa tofauti kabisa. Yaani maana yake kama kuna watu wangetamani kwenda kuishi, wangetamani kwenda kuishi kwenye Yerusalemu mpya. Kanisa, haleluya. Kama wapo ambao wangekuwa wanatafuta wapi tukaishi, wangetafuta kwa bidii kwenda kuishi katika mji wa Yerusalemu mpya. Wangetamani kwenda huko kwa sababu ni mji wa pekee, ni mji wa tofauti. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni mji ambao haufananishi na miji mingine hii. Na Biblia inautaja kwa namna ya tofauti. Inasema utofauti wake ukisoma, inasema kwamba mji huu Mungu ambao Yerusalemu hii mpya, inasema kwamba haukufanywa kwa mikono ya wanadamu. Hawakujenga wanadamu. Kanisa, haleluya. Hakuna mwanadamu aliyejenga mji huo, umejengwa na Mungu mwenyewe. Na mahali pengine Yesu, ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, ukisoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Akasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Akasema kama yasingekuwepo ningewaambia. Akasema lakini ninakwenda kuwaandalia makao, nikisha waandaa nitakuja niwachukue. Natamani nilipo mimi na ninyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yerusalemu inayozungumzwa hapa haijajengwa na wanadamu. Yerusalemu inayozungumzwa hapa haijajengwa na mainjinia wa dunia hii, haijajengwa na wazungu, haijajengwa na Waafrika. Yerusalemu inayojengwa hapa, inayozungumzwa hapa, Mungu imejengwa na Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili katika Yerusalemu hiyo, kwa nini ni tofauti? Kwa nini mji wa tofauti? Ukisoma, ukiendelea kusoma, ukianzia kusoma ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Mungu katika mji ule atakaa na wanadamu pamoja na wao. Anasema maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani kwenye Yerusalemu ile, kama utabahatika kuingia, kama utaingia, Mungu atakaa pamoja na wanadamu. Anasema nitafanya maskani pamoja na wao, wao watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Jamani, piga makofi kwa ajili yao. Ukifika Yerusalemu, kama utafika. Na mimi shida yangu nikawa najiuliza, hivi kweli watu wapo wanaotamani kufika Yerusalemu ile kweli? Wako watu ambao wanasema mimi natamani nikafika Yerusalemu, nikakae kwenye Yerusalemu ile. Wapo. Anasema Mungu atakuwa pamoja na watu. Mungu atakuwa na wanadamu. Leo katika dunia hii tunaishi pamoja na wachawi, tunaishi pamoja na magaidi, tunaishi kwenye mji ule, Mungu atakuwa pamoja na wanadamu. Jambo jingine kwenye mji ule, watakaobahatika kuingia, Mungu atafuta machozi yao. Mungu atafuta maombolezo. Mungu atafuta kilio. Kwenye mji ule Biblia inasema kwamba hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na maombolezo tena, hakutakuwa na maumivu ya aina yoyote tena. Ukifika kwenye mji ule ni raha mstarehe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Najua uko duniani hapo inawezekana umelia mpaka umesaga meno. Inawezekana unapata tabu, siri yako tu, siri yako. Ukifika kwenye mji ule kama utaingia huko ni raha tu. Biblia inasema Mungu atafuta machozi ya wote wanaolia, ya wote wanaoomboleza. Juzi na mimi nilibahatika kuongozana na mnunua vyombo pale Mbeya. Jamani, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Mnaokwenda mbinguni, haleluya. Hey, tukaenda na mimi nikabahatika. Unajua ukibahatika itumiage nafasi vizuri. Nikaongozana na yule akasema tuendake, tuendake. Ratiba ilivyokaa ilikaa ya kwamba ilikaa vizuri, ilivyotengenezwa ilikaa vizuri. Ilikaa ya kwamba tunakwenda tunabeba mavyombo tunachukua ya kuchukua. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hey, yani hakuna tegemeo lingine. Tunapokwenda sema sasa hapa tutabeba cha kwanza, tutabeba cha pili, tutabeba na hiki, tutabeba na kile, tutabeba na kile, tutabeba na kile. Hakuna kupotea njia, tukanyoosha moja kwa moja. Tunapofika hapo tunamtafuta bosi wa pale wenye ofisi. Tukasema huyu bosi mwenye ofisi, wakasema yuko mjini. Tukapiga simu akaja. Tukasema shida yetu sisi kama tulivyosema, kama tulivyozungumza, hatuna A wala B, sisi ni vyombo. Kikaanza kichina pale kidogo. Nikaona kichina pale kidogo. Sisi tunauliza, tunakuja na vyombo, tumekuja kubeba 1 2 3. Mwenzetu akuta amechukua simu ya kupiatila na piatila, anasema hivi vyombo niliwapelekea wa Malawi, angalieni hapa Malawi, hivi Tukuyu. Sisi mpango sio wa Malawi na wapi. Tunakuja na vyombo. Jamani, haleluya. Nikaona ghafla yule tuliongozana naye akabadilika pale pale. Akabadilika pale pale. Akabadilika. Unajua kubadilika? Unajua vitu wanavyofanya wenzenu muombaji jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona akasema sio rahisi, ili jibu sio rahisi. Sio rahisi. Mimi nikajaribu kumwambia wapigie wa nyumbani, akasema sio rahisi. Akasema kuwe jua ama kuwe mvua, lazima kule nyumbani kibao cha kuhusu vyombo kikasome tofauti. Kisiende kikasome kama kinavyosoma kila siku. Akasema lazima kibao kile kikasome tofauti. Kikasome tofauti. Akasema tutake matangazo tulikuwa tunatangaza nyuma yakaendelea na Jumapili hii. Tunatamani matangazo ya Jumapili kuhusu vyombo vikatoka. Akasema tutakwenda duka mlango kwa mlango. Kwa yale tulionayo tutakwenda duka mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba. Hey, nikashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema sasa huyu dada anapata shida, kwani vyombo vyenyewe vya kwake si vya kanisa? Kwani anapata shida, shida ya nini? Sijui yule dada yupo. Leo hayupo. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nikajiuliza kwa nini anapata shida namna hii? Alipata shida. Aliumia kupita kawaida, aliumia mpaka akafika mwisho. Akasema haiwezekani kurudi bila chochote leo, haitawezekana. Akakataa. Akasema iwe mvua kuwe jua, lazima leo chombo hata kimoja kirudi leo, kirudi. Akajaribu kuwasiliana na watu kwamba anaweza akapata milioni 10 kwa haraka haraka saa ile ile. Zikapigwa simu 1 2 3 4 5, akaona hapana. Nikasema shida yake nini huyu, shida yake nini? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Tulipofika kwenye duka moja tukakaa humo ndani. Akasema mpaka maneno mengine, akasema ningekuwa nazo hela. Jamani. Akasema ningetoa zote hapa. Alafu akahamia ng'ambo ya pili, akasema mume wangu angekuwepo hapa, angekuwa na hela hapa. Yaani ningemwambia leta tununue vyombo hapa. Kitu gani kinachotusumbua? Lakini shida nini? Watu wanaitafuta Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya, mbingu mpya, ambako mahali hapo watafutwa machozi, hawatalia tena, hawataomboleza tena. Biblia inasema njaa haipo tena. Hata kama katika dunia hii wataonekana hawaeleweki, lakini kule mbinguni wataeleweka. Watu wanatafuta mbingu, watu wanatafuta Yerusalemu mpya, wanatafuta hicho. Biblia inasema kwamba watafuta machozi. Mungu atafuta machozi. Inawezekana umelia sana, umelia sana. Tena umelia kama yule mwanamke yule wa Naini, yule mwanamke ambaye alifiwa na mtoto wake wa kiume, yule mjane, yule mjane. Yule mama amefiwa na mume wake mpaka na katoto. Jamani, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo watakaoingia Yerusalemu hakuna kulia tena. Watakaoingia Yerusalemu hakuna maombolezo. Watakaoingia Yerusalemu hakuna njaa tena. Watakaoingia hamna maumivu, hakuna hata wanaochukiza kule, hawapo kule, ni raha. Biblia inasema kwamba Mungu atafuta machozi. Mungu atatufuta machozi. Mungu, kama utaingia Yerusalemu, Mungu atafuta machozi yako. Inawezekana umepata shida sana, haueleweki duniani, lakini mbinguni utaeleweka. Inaeleweka hapa duniani, umeugua magonjwa yameshinda kwako, lakini ukiingia Yerusalemu, Mungu magonjwa atayawekelea pale mbali. Maana Biblia inasema kwamba Mungu atayafanya mambo yote kuwa mapya, hata yafanya mambo kama ya zamani. Anasema atafanya mapya. Hata kama unalia leo, iko siku Mungu atabadilisha. Maadamu kama utaingia Yerusalemu mpya, utaingia kwenye jiji lile. Haleluya. Haleluya. Ndoto, ndoto, ndoto. Kila mtu na ndoto yake. Hey, haleluya. Utakapoingia Yerusalemu Mungu atafuta. Wapendwa, msiimbe hapa hapa duniani, mkaimbe na Yerusalemu mpya. Mkaimbe na Yerusalemu. Msiishie hapa hapa, ndoto ndoto zikaishia hapa hapa. Usiye mpiga debe, usiye msindikizaji. Uwe unayokwenda mbinguni ili Mungu akakufuta na machozi yako. Akakufute Mungu machozi. Tumelia tumechoka. Wengine ndoa zao hazieleweki. Wamekaa kwa sababu wana watoto nyumbani. Anasema watoto wangu nitawaacha na nani? Hebu kaza mwendo, iko siku Mungu atafuta kilio chako. Atafuta. Atafuta. Atafuta hata magonjwa hayo. Biblia inasema kwamba tunaugua, tunaugua, tunaugua. Iko siku tutaachana na hayo. Mungu atasema pa, maana anasema kwamba mbingu mpya na nchi mpya. Maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Biblia inasema kwamba hata bahari mle ndani haipo, ni nchi. Ukifika kule Mungu akakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Halafu wanasema kwenye mji ule hakuna jua, hakuna usiku, hakuna mchana. Umo yani ni raha tu, ni mwanga tu, hakuna. Sijajua kama kuna watu wanatamani kuingia kwenye mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu lengo lao ni kufika kwenye jiji lile, au mtu anaweza kawepo hapa duniani kuigiza, lakini Biblia inasema kwenye mji ule hakuna usiku wala mchana. Sema Mungu mwenyewe na mwana kondoo ndio watakuwa taa kwenye ile jiji. Kwa hiyo watakaa kule ndani hakuna Kwenye dunia hii hivi sasa watu bado kidogo wanaanza kanipigia simu hapa. Wakaniambia, mchungaji, muda umezidisha na leo unazidisha. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwenye jiji hilo Yerusalemu.
Unajua watumishi walikuwa wanasimama hapa, mtarudia baadaye. Huo mtarudia. Mtarudia baadaye. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Yerusalemu mpya. Lakini jambo jingine ukisoma kwenye Yerusalemu mpya hiyo, kwenye Yerusalemu inasema ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge, kibaya, wachawi, wazinzi, wanani, hawataingia humo kabisa, hawatakuwepo kabisa. Hamna wazinzi mle kuingia, hakuna wachawi mle kuingia, hakuna waongo kuingia, hakuna walevi kuingia, hakuna wabaya kuingia kwenye jiji lile. Yaani haijalishi masali, kama wewe ni jambazi hauna kuingia. Haijalishi pengine inawezekana unaimba na kwaya, kama wewe ni mzinzi kwenye mji ule sio sehemu yako, hauna kuingia. Maana duniani hapa duniani, miji ya duniani tuna wachawi humo humo, sijui tuna akina nani humo humo, sijui ni akina hata makanisani tunao wa hivyo hivyo. Wako watu makanisani mpaka wanaiba na sadaka, wako Wakristo wanaiba na sadaka. Nilisikia kanisa moja sijui la Anglikana wapi huko, wakachapa sadaka milioni 3 wakakimbia na chombo. Wanaiba sadaka, si Wakristo humo. Atakuja mtu kutoka nje huko aje aibe sadaka za watu, anajua zinakaa wapi. Lakini wako mle mle inaiba na sadaka yako humo. Yanaiba na sadaka. Wako wachawi wako humo humo, wamekaa na wenyewe kama watakatifu na wenyewe. Wanaimba Bwana u sehemu yangu rafiki. Ukifika usiku michawi mpaka imepindukia na kupindukia. Biblia inasema kwamba kwenye mji ule wachawi hamtaingia. Nyie ingieni kwenye makanisa ya duniani, haya ingieni. Kule mbinguni haipo. Haipo kuingia. Haipo. Usitegemee kwamba utaingia kule, haipo. Huku wazinzi tunaingia kanisani tunapiga na step. Kwenye mji ule hakuna wazinzi kuingia, hawapo, hakuna kuingia. Hakuna. Hakuna. Wako walevi humo wana. Yuko mama mmoja akanijia jana. Sasa mchungaji, mwagona nani? Mwagona. Aga niwe ngina gani mfaje? Na ngo wango ufanyishe undi. Aga na haguioni, na hagui wasebile seba. Jamani mtanisamehe msiofahamu Kihindi. Na haguioni, na hagui wasebile seba. Anasema nilianguka huko, wakaniokota wakuniokota. Nikasema nini? Mama anazichapa nganga, anapiga. Yaani hebu fikiri mtu amelewa, kaanguka, wakabeba mpaka nyumbani hajielewi. Kule kwenye jiji lile hakuna walevi kuingia, hawapo. Biblia imekataa. Sio mimi, Biblia yako. Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Watakaoingia mbinguni ni hao watakatifu. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Mnaokwenda mbinguni, haleluya. Hakuna. Hakuna. Na bahati nzuri Mungu wetu ametuweka hapa kwa nafasi hizi ili tukumbushane. Tukumbushane kwamba jamani, kwenye kuna jiji, kuna mji. Hakuna kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Na katika somo hili tunaona kwamba Mungu anasema maneno machache sana. Anasema kwamba yeye Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sijui nani waliimba wimbo, ukitaka kupambana na Mungu unapoteza muda bure. Ukitaka kupambana na Mungu unapoteza muda bure. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mimi ndio, yaani mimi ni mwisho, mimi ni mwanzo, hakuna tena Mungu kama mwingine. Unajua tunapofika duniani hapa, inawezekana umeona kuna watu wamesoma. Inawezekana umeona kuna watu wajuzi duniani, wataalamu. Nilisikia juzi wanasema kule Dar es Salaam dada mmoja, hizi ndege ambazo tunanunua wa Tanzania hizi, alisikiliza muungurumo tu wa ndege ile. Yule dada akasema hiyo ndege mbovu. Jamani, haleluya. Kanisa, haleluya. Yule mwanamke akasema, yaani yeye hakupanda, hakuwa kwenye ndege ile. Akasikia tu muungurumo wake wa ile ndege, akasema hiyo ndege mbovu. Akasema msitengeneze mpaka chombo nitafute mwenyewe nifunge mwenyewe. Niliipenda sana hiyo. Jamani, haleluya. Halafu akanunua chombo, wanasema akafunga mwenyewe. Hata kama utawaona wataalamu wa hivi, wajuzi wa hivi wapo duniani, lakini hakuna wanaolingana na Mungu. Wote hao ni wadogo wadogo. Inawezekana umeona watu wana pesa, watu wana hela, watu wanatumia matumizi yao, lakini hakuna wa kufanana na Mungu. Mungu ni yote katika yote.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Duniani hapa kuna marais nchi zao wanatengeneza tunyuklia, tubomu tunyuklia. Wanainua na mabega tunyuklia. Yaani tusilaha, kuna nchi duniani huko. Tukiwa na uwezo kidogo wanajiona wao. Hata kama unamuona rais nchi yake wanatengeneza makombora makubwa na ya kutisha, lakini hawezi kufanana na Mungu. Mungu ni juu ya kila kitu. Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo tena mwisho, hakuna zaidi yangu. Siku moja mtu mmoja akasema, Wakristo alioroga ni nani? Mbona wanayemwabudu ana mamlaka, ana uwezo, ila hawajajua kumtumia tu. Yaani mnamwabudu Yesu mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, mbona mnakwenda kwa mashaka mashaka? Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Halafu anasema, anaeleza, anasema kwamba watakaoshinda watayarisi haya, watayarisi haya. Haya yatakuwa ya kwao mtakaoshinda. Sio tunaohubiri, watakaoshinda wataingia Yerusalemu mpya. Wataingia Yerusalemu mpya, watakaoshinda wataingia Yerusalemu mpya. Halafu washindi watakuwa na Mungu milele. Washindi watafutwa machozi, washindi watakaa kwa starehe. Jamani, haleluya.